Hatujamaliza. Kuna mwanachama wa CCM ambaye alikuwa mgombea ubunge na ni mwanamama, amejiunga na Chadema kwa ajili ya no reforms no election. Njoo, njoo mama, njoo. Sasa wakati wengine wanakuja kwenye chama kupambana tupate katiba tushindane kwa haki, kuna wengine wamekuwa wabunge miaka 20 eti wanasema wanataka kupoteza ndoto zao. Karibu. Haya, unataka kusema? Unipe kadi kwanza alafu ndio useme. Haya. Haya. Hii hapa wanaita si jumuiya nini? Mimi sijuagi hii inaitwa umoja wa vijana. Alikuwa kwenye umoja, wewe ni wa siku nyingi kumbe. Baadaye akaingia ile si UWT na hii umoja wa wazazi. Alafu hii hapa ni ya chama chao. Nakukaribisha kwenye Chadema. Umefanya uamuzi sahihi. Mwelekeo wa nchi hii ni Chadema. Hawa ndio wananchi. Hawa wengine wakija hapa, hata wewe unajua kule ulikokuwa. Kuita mkutano kama huu, lazima shule zote zifungwe. Uongo kweli? Watoto wasombwe kwenda kwenye viwanja, magari yaletwe ndio wapate mkutano kidogo, hata ufikiri. Uongo kweli? Alafu hizo shule ambazo wanapeleka watoto, hizo shule wanazoenda kuchukua watoto sio ambazo watoto wao wanasoma, ni shule hizi za kawaida. Ulishawahi kuona wapi shule ya kulipia wameenda kufuata watoto waende kwenye mkutano? Ni shule zenu hizi za watoto wenu ambazo unakuta afisa elimu analipwa ili asimamie ubora wa elimu, anapewa gari asimamie ubora wa elimu, mkurugenzi analipwa asimamie ubora wa elimu, alafu yeye mtoto wake hasomi kwenye shule hiyo anayoisimamia. Wewe nakwambiaje? Hata neno la Mungu linasema hata wale waovu wanajua kuwapa wawapendao vilivyo vyema. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba hizo shule ni matope, na sisi Chadema tutazibadilisha. Sawa sawa? Sawa sawa. Sasa nikupe useme dakika moja na kupatia kadi ya mfano hii, alafu tutakutengenezea kadi zetu za kidigitali kwa sasa. Tutakutengenezea kadi. Karibu sana Chadema. Karibu sana, sema kidogo na wananchi wa Nyamagana wakusikie, wasikie sauti yako.
Mwenyekiti, makamu mwenyekiti Chadema Taifa, Mheshimiwa John Wegesa Heche, viongozi wote wa Chadema, wanachama wa Chadema, wananchi wote mpendao mabadiliko, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Grace Charles Rweyemamu. Niligombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi mwaka 2017. Niligombea ubunge wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mimi nimekuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi takriban miaka 15 na leo hii nimeamua kuachana nao rasmi. Kwanza ningependa kukupongeza makamu mwenyekiti wewe binafsi pamoja na safu ya uongozi mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa sababu mmetupa mzuka mpya. Ujasiri wenu, uvumilivu wenu umetuonyesha kwamba bado kuna Watanzania wanaopenda haki, bado kuna Watanzania wanaojali wengine, bado kuna Watanzania ambao wanachukia rushwa kwa vitendo. Naomba nimalizie kwa kusema mwanaharakati mweusi na mtetezi wa haki za raia Dr. Martin Luther King Jr. katika hotuba yake ya mwezi wa 3 tarehe 8 mwaka 1965 alisema, "A man dies when he refuses to stand up for what is right. A man When he refuses to stand up for justice. A man dies when he refuses to take a stand for what is true. Akimaanisha kwamba mtu anakufa pale anaposhindwa kusimamia yale yaliyo sahihi. Mtu anakufa pale ambapo anashindwa kusimamia haki. Mtu anakufa pale ambapo anashindwa kusimamia ukweli. Mimi leo nimekataa kufa, nimekataa uoga, ninasimamia haki na tutaishi. Asante.
Mmesikia hiyo mashine? Tumesajili mashine, uongo kweli? Sasa huyu hajashawishiwa, ameona ukweli, amejiunga na sisi. Asante sana Mama Grace, karibu. Jambo la mwisho, kuna hii hapa fomu inaitwa petition. Tunataka kila mtu asaini hapa. Tunahitaji saini milioni 15 za madai, petition ni madai. Tutazipeleka Umoja wa Mataifa kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuonesha.